Asante, Bwana apewe sifa. Naona leo wapendwa Kima wamebarikiwa, tumewasongezea injili karibu. Hakika Yesu atakomboa huyu mji. Asante kwa wakati huu. Jehova, mtumishi wako anapokukuja, e Bwana mpake mafuta. E Bwana, wacha malaika itembee katika mkutano, kwa sababu ni Ebeneza. Napoendelea tukuone kwa pendo safi la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Mengi watu wamepitia katika mazito, wengine pesa zimekosa kwa mfuko, wengine wameharibu kazi, wengine nyumba zao zimeharibika, wengine wako na shida hata vile wamesimama hapa, wanasimama wakisema hawajui kutoka wanaenda wapi. Niko na jibu, maana Mungu amenituma kwenu. Haleluya! Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Huyu Yesu tunayeabudu hajawahi badilika. Huyu Yesu tunayeabudu hajawahi geuka. Mimi ambayo nimesimama mbele yenu, kitu cha kwanza ninaamini Mungu. Naamini Mungu ambaye anafanya miujiza. Naamini Mungu ambaye ni nabii. Naamini Mungu ambaye anaponya wagonjwa. Naamini Mungu ambaye anafufua wafu. Naamini Mungu ambaye anabadilisha nyumba zilizofungwa zikawa sawa. Naamini Mungu ambaye hawezi rogwa. Naamini Mungu ambaye hawezi dharauliwa. Naamini Mungu ambaye akisimama na wewe, watu wa kwenu wanaanza kuuliza kama ni yeye ama ni mtu mwingine, kwa sababu anakugeuza na anabadilisha maisha yako yanarudi kuwa mapya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu nyuma yake, ukiona nyumba ya ghorofa, mtu alihangaika akaijenga. Ukiona mwanamke mzuri, bwana yake alimnunulia nguo, amemwekea mafuta, amempatia chakula, amemfanya kuwa ule unayoona. Ukiona mtu ako na pesa, usiseme tu aliyokuta kwa barabara. Huyu mtu amehangaika, amefanya kitu akapata zile pesa. Amen. Na ndio maana unapoona huduma huu na mkutano ambao tuko nao siku ya leo, ya kwamba wagonjwa wanaenda kupona hapa hawajai pona, watu wanaenda kubarikiwa hapa hawajai barikiwa. Hii ni kwa sababu kuna mtu nyuma ambaye anaomba juu ya mkutano huu, ambaye anatembea akihangaikia hii mkutano ili upate kufaulu. Amen. Na huyo mtu tunampigia makofi, mpigie makofi ili Mungu aweze kugusa mtu kama huyu ambaye ameomba tu maombi na mambo yanafanyika. Amen. Kwa leo nina ujumbe mfupi sana, kwa sababu ni siku ya kwanza mahali hapa. Nataka kuhubiri the God of Wonders, Mungu wa miujiza. The God of Wonders. Huyu ni Mungu ambaye anakiahidi kitu lazima afanye. Akikwambia utakuwa tajiri, haijalishi kama unakaa uchochoroni, unakaa kwa kijiji, unakaa mahali watu hawatajiriki, watu wa kwenu hawapati pesa, hiyo ni yao. Yeye akishasema utakuwa tajiri ni lazima siku moja mpaka kutembelee. So ametuambia ya kwamba hapa ishara na miujiza inafuata waaminio. Na mimi ambaye nimesimama hapa namwamini. Bwana asifiwe sana. Naamini Mungu sana. Namwamini kwa kazi za ufunguaji na nimekaa miaka 30, hiyo ni yako. Usiniulize nitatembeaje na daktari alisema nimevunjika mguu, hiyo ni yako. Mimi nikikwambia tembea, huyu ambaye ana spare ya mwili wako ataingia na kuweka spare pale na mguu yako itanyoroka na wewe utatembea. Amen. Hebu tuangalie katika maandiko. Maandiko inasema vizuri sana ya kwamba tunapohubiri injili hii tusijenge kwa msingi wa mtu mwingine, bali tusimame na msingi tulio nao, kwa sababu tuna mwito ambaye tumepewa kutoka kwa Mungu.
Amina. Yes.
Soma Warumi.
Warumi mlango wa 15 mstari wa 19 inasema, kwa nguvu za ishara na maajabu na maajabu,
Aha. Kwa nguvu za ishara. Usikie, huyu Mungu ni mwenye nguvu wa ishara na maajabu. Ehe.
katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Yeriko, nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo.
Ehe. Yes. Ehe. Yeah. Unaona? Ngojea kidogo utaendelea. Huyu mtu ambaye amesimama hapa, unaweza fikiria unanijua lakini hunijui. Leo ndio unataka na unijue.
Yes.
Kwa sababu tangu mwaka wa 1977 nilianza huduma ya mahali hapa.
Hallelujah.
Lakini nilipotoka nje nimezunguka miji. Kienda Ghana tumeweka kanisa.
Yangu anaweza kukuambia ni ukweli, bado mambo inafanyika.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana hizi siku tatu tumekuwa yangu masimu hata najaribu kufunga, kwa sababu niliweka namba yangu kila mahali, na yeyote ambaye ameponywa anaangalia ile namba, anasema kweli ile maneno iliyofanyika imenifuata mpaka nyumbani. Mpaka kuna mmoja amesema twende kwake, mama yake amekubali kutoa uchawi kwa sababu amefunga watu wake kwa muda wa miaka, ametaabisha watoto, lakini kwa injili iliyohubiriwa kule yangu imefanya boma lake limefunguka, na saa imefika ili wanyore mpate kujua, hata kama Mungu amekupatia kitu kidogo, hakukwambia uweze kuona wivu ya ule mwingine. Maisha ni kutafuta, si kutafutana. Haleluya! Kama unaishi dunia hii ujue maisha ni kutafuta, si kutafutana. Unatafuta huyu alipataje hii gari, huyu alipataje hii vyombo, huyu alipataje nyumba, huyu inasema kama utaona ndugu yako ako na gari, na wewe tafuta vile utanua yako. Kama ndugu yako amejenga, na wewe tafuta vile utajenga. Kama ndugu yako amebarikiwa, na wewe tafuta baraka. Haleluya! Kwa hivyo maisha ni kutafuta, si kutafutana. Wale wanatafutana muache leo, wale wanaroga watoto wa watu mfunge leo, wale wamefunga watoto wa watu wasizae fungua leo, wale ambao wamefunga watoto wa watu wasipate kazi wawache leo.
Yes. Amina.
Amen. Endelea brother, sikia vile maandiko inasema,
Injili ya Kristo kwa utimilifu.
tunaihubiri injili hii kwa utimilifu.
Kadhalika nikajitahidi kuhubiri Injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenge juu ya msingi wa mtu mwingine, bali kama ilivyoandikwa, wale wasiohubiriwa habari zake wataona, na wale wasiojisikia watafahamu.
Ehe. Ehe. Hayo ndio ninafanya. Ehe.
Ndivyo sababu nilizuiliwa mara nyingi nisije kwenu.
Basi achia tu hapo. Wakati tulipoanza huduma huu ilikuwa sasa ni mashindano. Nikisema naleta mkutano, sikia kwamba kuna watu wanasema wanaleta mkutano. Ikabidi Yesu mwana wa Mungu akanizuia, akasema tembea kando kando kwanza, pita hapa na pale. Wakati unapofika kama huu, mbele wa huduma wanaogopa COVID-19, hapo ndipo Bishop Otinga amewekwa kwa uwanja. Sasa injili ambayo tunahubiri haina msamaha, haina mchezo, haina mambo yoyote. Mungu ni yule ambaye aliponya nyakati zile, anaponya sasa. Biblia inasema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Hajawahi badilika, hajawahi badilika. Kwa hivyo ninaposimama hapa, ninajua kuna kitu kubwa ambaye anaenda kufanya mahali hapa, na wale watatoka hapa wakienda nyumbani kwao watatangaza habari hii ya kwamba kweli Mungu hajabadilika, Mungu ameniponya, Mungu amenigusa. Hii uponyaji ambayo nakupatia haulipi chochote. Mahali umejihangaisha ukitembea, uliambiwa panda mbegu ukapanda, au kupona. Ulimwagiwa maji, bado wewe ni kiwete tu. Ulipakwa mafuta, bado unakaa vile ulikuwa.
Haleluya.
Umetoa pesa zako kwa makanisa, lakini hakuna mabadiliko yote ndani ya mwili wako. Na ndio sababu nimeleta injili ya bure ambayo haulipi chochote, kwa sababu malipo yangu yako mbinguni, na wale ambao nawahudumia ni si mimi ninayekuhudumia, ni Yesu mwana wa Mungu, ni Yesu aliye hai, ni Yesu mponyaji.
Ya bure. Kweli. Yes.
Amen. Na yeye bado anafanya unabii mpaka sasa, anajua hali ya watu mpaka sasa. Wakati anapoanza kuwagusa, utasikia vile mambo itatendeka hapa. Hii ni mwanzo tu, lakini kufika kesho hapa hapo Kaliki. Haleluya. Najua unasema si ni ule Otinga tunamjua, haunijui brother. Ile kitu unaonanga hapa si huyo. Huyo mtu amesimama hapa ni Otinga ambaye ametoka mbinguni. Amekaa hapa kutoka mbinguni kuleta mambo ya mbinguni. Na kule mbinguni watu wanapona. Kule mbinguni watu wanabarikiwa. Kule mbinguni watu hawaogopi. Haleluya.
Ni kweli.
Ndio maana nimesimama kuambia hakuna ugonjwa ambaye
Haleluya.
Umeharibiwa nyumbani kwenu, umekaa tasa miaka kadhaa, umeumia bila kupata mtoto, umeumia bila kupata kazi, umeumia bila kujenga nyumba, umeumia bila kufanya ile ulikuwa unataka kufanya, wakati wako ulikuwa bado.
Yes.
Sasa nimeambiwa nije nikuambie saa yako ndio hii, maana Mungu amekutembelea.
Yes.
Amen.
Amina.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo. Mungu akisema kitu lazima afanye. Alisema, alimwambia Sara utazaa. Sara akafika miaka 90. Akasema Mungu amechelewa sana. Akaambia bwana yake hii maneno haiwezekani. Lakini sikia vile Biblia inasema.
Mwanzo 21 mstari wa kwanza inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena,
Hapana. Bwana akamtembelea Sara kama vile alivyosema.
na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Ngojea kidogo.
Hallelujah.
Mungu kama alisema atakutembelea, kama alisema utapona lazima upone, kama alisema utabarikiwa lazima ubarikiwe, kama alisema utapata lazima upate.
Yes. Yes.
Sasa ni nini ile ambayo ulikuwa hauna? Mungu akamtembelea Sara kama vile alivyosema ya kwamba atampatia mtoto, akaenda kwake akamwangalia.
Sema.
Nakumbuka vile Mungu alimwendea, tayari alikuwa amekosa, tayari alikuwa ameongea vibaya, tayari alikuwa ameshakataa Mungu, tayari alikuwa ameshachoka, tayari alikuwa ameshadhihaki.
Ni ukweli. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Nami najua kuna watu wengi wamedhihaki, hata wamekataa kwenda kanisa, wamesema kanisa ni uongo.
Ni kweli. Hiyo ni ukweli. Hallelujah. Yes.
Kama uko hapa umesema kanisa halifai, kama uko hapa umesema pastor wote ni waongo, mimi niko hapa nakuletea habari njema ya kwamba usionyeshe kidole kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu si wewe uliyemwita, na huduma hafanyi wewe, na pia wewe haumlipi.
Hallelujah. Yes.
Haumlipi pastor huyo. Wakati unakuwa mgonjwa ako kwa nyumba yako, ukiwa na shida anakufikia, ukienda hospitali atakuja huko, ukiwa na matanga unamtafuta, ukiwa na sherehe unaenda kwake, unataka kufanya harusi wapi pasta?
Kuja. Hallelujah.
Mtoto amezaliwa wapi pasta? Nyumba inajengwa wapi pasta? Niko na kazi wapi pasta?
Yes.
Pesa zimeisha kwa mfuko wapi pasta? Alafu sasa unaanza kumdhihaki, unasema ya kwamba mapasta ni waongo. Wewe mwambie jirani yako kama wewe ni mmoja wao, funga kinywa chako. Maana maandiko inaniambia touch not the anointed ones, because they were called by God to serve the world.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Amina.
And they in the world to serve God.
Yes.
Kwa hivyo wako hapa kukutumikia ya kwamba uwafanye hapa kazi. Wako hapa kumtumikia Mungu, na Mungu ndiye aliyekuumba wewe. So hawa hawachagui kama ulizaliwa kwa familia maskini ama familia iko na pesa. Mimi ni ukiniita kwako nakuja tu, na nikikuja usiende kuomba kiti kwa jirani nikalie. Kama unakalia mkebe, niwekee mkebe. Nisipokalia hiyo mkebe, usichukue maombi yako, wachana nao. Sababu sikuja kwako ukuja kunionyesha unaenda kuchukua kwa jirani ati uko na viti. Nimekuja kujua vile ulivyo, ili nikupandishe kutoka mahali pale wewe uko, nikulete mahali Mungu anataka ukue. Kama una mtoto usilete mtoto wa jirani hapo aanze kulialia useme Bishop alinipata na mtoto wangu. Wewe kaa vile unakaanga. Ninapofika kwa nyumba yako, ninapofika mahali unakaa, nitakufanya kiumbe kipya, nitakubadilisha, kwa sababu mamlaka ya mabadiliko imewekwa ndani mwangu.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Uwepo wa kubadilisha watu umepewa mimi, msaada wa kusaidia watu umewekwa ndani mwangu. So ukiniona umepata msaada, ukiniona umepata baraka, ukiniona umebarikiwa, ukiniona umepona. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema ya kwamba Sara akatembelewa na Mungu, na Mungu akaenda kwake akamwambia, ijapokuwa umenikataa, ijapokuwa umenitusi, ijapokuwa umenidhihaki, ijapokuwa umesema mimi ni muongo, nimekuja kutimiza ahadi yangu.
Yes. Hallelujah. Ahadi. Hiyo ni ukweli.
Haleluya.
Amina.
So haijalishi umekaa miaka ngapi na hiyo ugonjwa, haijalishi umekaa miaka mingapi na huyo mgonjwa nyumbani kwako.
Hiyo ni ukweli. Yes.
Sababu hapa baada ya maombi ambayo naomba jioni ya leo, kama umewacha mgonjwa nyumbani na umebeba kitambaa kwa mkono, hiyo kitambaa utashika tu kwa mkono.
Anapona.
Ukifika nyumbani, wekea mgonjwa kwa kichwa, umwambie kwa jina la Haijalishi ile shida ambayo uko nayo, bora umefika mahali hapa. Hapa mahali umefika kuna kila kitu. Mahitaji yako yote yanatimizwa hapa. Haja yako yote inamalizwa hapa. Shughuli zako zote zinashughulikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua kuna watu hapa ambaye anasema hata kwa nyumba yake hii ni wakati wa kuwa sikukuu, hana hata kile kitu atakula. Tumekuja na chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema huna mavazi, tumekuja nayo. Hapa mahali tulipo hapa ndio vitu zote ziko. Hii ni jiko ya kila kitu. Bora tu moyo wako ufunguliwe na ujue ya kwamba unataka, kwa maana anayetaka anapata, anayeomba anapewa, anayebisha anafunguliwa. Yule ambaye tumekuja kwake ni Mungu wa miujiza. Haleluya! Mungu ambaye ninahubiri hapa ni yule ambaye alienda katika boma la kina Maria akapata ya kwamba kuna mtu amekufa, jina lake alikuwa anaitwa Lazaro na ameshazikwa. Yeye alipofika pale alikuta amezikwa na amekaa kwa kaburi siku 4.
Haleluya.
Mungu wa miujiza, Mungu wa maajabu, Mungu ambaye nimewaletea ni Mungu wa maajabu.
Kweli. Haleluya.
Mungu ambaye nahubiri ndio huyu. Akasahau alipomuona kulikuwa na wale walimdhihaki. Hapa kuna wale wanasema huyo Otinga tunamjua ni sawa.
Ni kweli.
Wale wanataka kupokea watafika kupokea, lakini wale wanapita hatuna mambo wewe, kwa sababu watu hawalazimishwi kwenda mbinguni.
Watapokea. Haleluya. Kweli.
Kwenda mbinguni si lazima, ni kila mmoja ambaye anakubali mwenyewe, ni kila mmoja ambaye anajiingiza mwenyewe.
Wewe.
Sasa angalia Maria na Martha, mmoja wao akasimama akamwambia, wewe mtu huyu Lazaro alikuwa rafiki yako, siku zote ukija hapa tunakupigia chai, tunatembeanga na wewe, tulikuita.
Nakuta nini? Haleluya. Yes.
Unaona jana mapasta, pasta, kama ungekuwa hapa watu wangepiga mtoto wangu.
Ni kweli.
Pasta kuja kwako akutetee tu mtoto wako asipigwe.
Atapigwa.
Pasta, kama ungekuja hapa maji haingepeleka nyumba yangu. Pasta ndiye alikwambia ujenge mali nyumba, maji inapeleka. Wewe uliona kabisa maji inapita hapa, alafu wewe ukachukua nyumba ukaweka juu ya maji. Sasa unapelekwa unasema pasta, ungekuwa hapa.
Haleluya.
Hata pasta angekuja angekuombea tu kukuambia hama ujenge mali nyingine,
Songe kando.
Hange kutoa kwa hiyo angejenga hapo.
Kweli.
Kwa hivyo wakati unapokuwa na shida, angalia hiyo shida inatoka wapi. Kuna shida za kujiletea na kuna shida za Mungu ili apate utukufu kwa sababu ya wewe.
Yes.
Lazaro alipokufa haikuwa kifo ya kawaida, ilikuwa ni ya utukufu wa Mungu.
Kweli.
Haleluya!
Amina.
Huenda ikawa shida ambayo uko nayo ni ya utukufu wa Mungu. Bishop Otinga aje hapa akuwekee mkono, utembee, uende nyumbani, upate mtoto, ujenge nyumba, ubarikiwe, ili Mungu apate utukufu.
Yes.
Haleluya! Wakamwambia kama ungekuwa ndugu yetu hangekufa. Lakini yule wa pili alimjua Mungu, hakumwangalia Yesu peke yake.
Ni kweli.
Kuna watu wanaangalianga tu kanisa, lakini hawaangalii mwenye kuleta, mwenye kupatia pasta utukufu wa hiyo kanisa. Hawaangalii mahali vitu vinatoka, wanaangalia ile vitu wako nayo. Chunguza ile vitu uko nayo, itaharibika, gari litasimama, nguo itachakaa, mtoto atakuwa mzima na ataoa, ataenda, atatoka kwa boma lako, nyumba inaweza anguka, lakini nani aliyekupa huyo mtoto? Nani aliyekupa hiyo nyumba? Nani aliyekupa hiyo gari? Nani alikupa hizo pesa? Pesa unaweza kuwa nazo ukafilisika, ukaonekana sasa hauna kitu. So ukijua aliyekupa, unarudi kwake, umwambie pesa zimeisha kwa mfuko.
Hallelujah.
Martha akajua ya kwamba huyu mtu mahali alitoka huko ndio anapeana uzima.
Haleluya.
Akamwambia tunajua hata sasa chochote ambacho utasema kitafanyika.
Haleluya. Sema.
Naye akawauliza, mmemweka wapi? Wakasema, wewe wacha kuuliza maswali. Siku 4 unauliza mahali mtu amewekwa, huyo mtu ameoza. Haleluya. Akauliza mara ya pili, mlimweka wapi?
Wakasema ni pale na tumeweka jiwe juu. Akafika karibu na hiyo kaburi, akasema ondoeni jiwe. Kuna watu wengine hapa ambaye hata ukimuona unafikiria kwamba yeye ni fake. Maana hao walimwambia Yesu ananuka, hatuwezi ondoa jiwe, harufu hizi zitajaa hapa, zile za bluu. So kuna watu wanataka kuponywa na unasema huyu hawezi kuponywa pale kwa mkutano, atapaka watu uchafu. Hao wenye uchafu ndio Mungu anataka. Hao watu ambao unaona wanafaa wafai ndio Mungu anataka. Wale walevi ambao wako hapa ndio Mungu anataka waokoke, wapeleke habari njema ya kwamba hata walevi wanaokoka, wanampata Yesu. Wale makahaba wanakaa mahali hapa, hao ndio Mungu anataka. Anasema waende waambie makahaba wenzao ya kwamba Mungu anaokoa wale ambao wanaua watu, wachawi wanayekaa area hii, hao ndio mimi nakuja kwao, kwa sababu tunaishi dakika ya mwisho. Hii ni siku za mwisho. Wandugu na wadada, tokeni kwa dini, mrudi kwa Yesu, maana dini itawapoteza.
Ni kweli.
Dini nyingi mwisho huu zitageuka, watu wote watamwendea Ibilisi, watamfuata shetani kwa sababu ya hukumu wa maisha ambao unakuja hapo mbele, si mbali, miaka 2 ambayo inakuja hapo mbele kutakuwa na hukumu wa maisha.
Ni kweli.
Kwa hivyo ningekuwa mimi wewe, ningeamua leo, vile ulivyo hivyo Mungu anakutaka, vile unavyoishi hivyo umekataliwa, Mungu anakutaka. Anasema ya kwamba wakati hukumu wa maisha utakapofika, uwe umetengeneza moyo wako, uwe umetengeneza maisha yako, uwe umejitengenezea safari, kwa sababu usipotengeneza sasa, nakwambia utatafuta huyo Otinga hautampata, utatafuta wahubiri wa kuhubiria hawatakuja, utatafuta manabii hawatakuhubiri, utatafuta makanisa haitakuwa. Hizi nyumba zote unaona wanaita makanisa zitabaki kuwa kama hoteli, zitabaki kuwa kama vilabu, zitabaki upweke, hakutakuwa na watu ndani. Kwa nini unasema hivyo Bishop Otinga na unahubiri Yesu? Kwa sababu mimi ni nabii, ninaona mambo ya mbele, nawaambia mambo ambayo inakuja hapo mbele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo wateule wakina Bishop Otinga hawatakuweko. Ukiamka asubuhi usikie watu wamedisappear, wamepotea, hawako. Unaenda unauliza yule mtu wa keyboard kupiga keyboard yuko wapi? Unaambiwa Ruben Ayua amepotea, haonekani. Unapita kwa kina Bishop unauliza ule Bishop Otinga ambaye anahubiri pale Kima ako wapi?
Ako wapi?
Unaambiwa jana alipotea.
Haonekani. Haleluya.
Unaenda huko Shiru unauliza Reverend Alfayo ambaye anasomanga Bible wako wapi? Unaambiwa kwamba hayuko, alipotea. Unaenda kule Malindi unauliza kule Sara alianza kanisa hapo kwao ako wapi? Hayuko, alipotea. Hapo dada, hapo ndugu, huna chochote cha kufanya, utaanza kuhangaika ukisema sasa, kumbe walikuwa wanasema ukweli, ningejua wakati ule kitu kingeniambia. Ndio hiki kitu kinakuambia leo ya kwamba watu watanyakuliwa, watu watachukuliwa, watu watatoka dunia hii, hawatakuweko, kwa sababu kwa Biblia yangu inaniambia vizuri ya kwamba wakati huo wa unyakuzi umekaribia, na vile unakaribia, mtindo utakayefuatwa ni ule unaona sasa hivi wanajaribu kusukuma mpaka wewe ukatae huyu Mungu, mpaka wewe upotee. Na hii yote lengo lake ni kupoteza mambo ya huduma, ili watu wasiendelee kupiga kelele na kuweza kutangaza Yesu, maana wanazuia vitu mingi vya giza. Wakati tuko hapa tunazuia vitu mingi sana. Wewe angalia hii, wakati nitakuwa hapa, hizi siku nitakuwa hapa, wale walikuwa wanaua watu hapa hawataua mtu hata moja. Waizi wa area hii hawataiba hii maduka hata moja. Wakiiba mimi nawapatia siku tatu tatu tu, watakataa.
Ni ukweli.
Siku 3 nakupatia.
Haleluya.
Kila neno la nabii ni haki. Kila neno la nabii hutimia.
Haleluya.
Na wachawi ambao wanakaa area hii, wachawi tunawapatia siku 4.
Hiyo ni ukweli.
Ile siku tuko hapa 4, njoo hapa, akilisha vitu vyako, usaidiwe.
Ubadilike.
Tunakutoa katika ile maisha ya uchochoro. Umesumbua watu siku za kutosha.
Ya kutosha.
Na
Shauri yako.
ukikataa uombe sana mtoto wako asikuje hapa.
Kweli.
Tutamtabiri mtoto na tufuate huyo mtoto na tukuje nyumbani na tuchukue hiyo nyoka na tulete hapa, tuchome hapa hapa. Sababu huyu mtu unakaa unamuona hapa si yule uliyemuona hapa. Huyu ni nabii kutoka mbinguni, mtu aliyeitwa na Mungu kuja kufanya kazi ya Mungu na kuambia watu ukweli wa maisha yao, ili ya kwamba watoke katika mambo haya, maisha ya uchochoro na maisha ya shida. Watu waishi kama watu wa Mungu, watu waishi kama waliobarikiwa, Wakristo waishi kama Wakristo.
Haleluya.
Mbona mnaishi hivi? Wale walikuwa wanasema walevi ni wabaya, tembea kwa nyumba zao uone. Unakuta hata mlevi akiingia anauliza, ukimletea ugali umeshaomba?
Kweli.
Kama anajua ugali inaombewa.
Oh, haleluya.
Ajabu ni ya kwamba kila akifika kwa baa aulizangi mwenye kuleta ile leta yule tulivyo, hawezi kumuuliza kama ameomba, lakini akija kwako anauliza kama ugali umeombewa.
Kama ameomba.
Kwa hivyo wanajua kuna Mungu. Kwa nini mnawakataa? Waletwe hapa. Huyo Mungu ambaye anasaidia ugali yake, tunataka asaidie mwili yake ili abadilike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa yao itafika, wewe mkatie tu hapo karibu. Hata piga piga round. Kwa sababu Mungu alipotuita hakusema tubague mtu yoyote. Alisema mtu yoyote ambaye atakayekuja karibu na wewe mlete kwa Mungu.
Ni kweli.
Ndio sababu nawaambia ndugu, sisi wote ni sawa. Tunataka tuishi kama watu ambao Mungu ametuita. Mungu wa miujiza ambayo nimemletea siku hii ya leo, mtaona vile atafanya hapa. Kwa watu ambao wanakuja hapa wakiwa na shida katika miili yao, hii dakika kidogo ambayo naenda kufikia, utasikia vitu vinatembea ndani ya mwili na unageuka. Kama una mguu inamea, kama una macho unaona, kama tumbo iko na kitu inatembea kama mawe inakwisha. Yule ambaye anaotanga watu waliokufa usiku wanamtembelea, leo ndio itakuwa mwisho. Hawatatembea kwa nyumba yako. Mahali ambapo unasikia uchungu umeleta kwa daktari ambaye halipwi, hahitaji pesa yako, anataka kugusa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuona mahali unaenda. Maliza hiyo mstari. Sara alipotembelewa na Mungu ni kwa sababu Mungu alikuwa amesema atamsikia.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muda aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzaa. Bwana abariki andiko.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wandugu, ukiwa hii dunia usijaribu kubagua mtu wala usione mtu kuwa hafai. Kila mtu hapa ako na mambo yake. Niliambia watu kila mtu ana kichaa chake. Kichaa cha mtu ni namna gani? Vijana ambao wamezaliwa katika nchi hii unakuta wako na kichaa. Kijana tu mzuri amesoma, hata mwingine ameenda mpaka university, anasuka nywele. Si kichaa hii? Anatoboa masikio. Kijana nywele umesuka, unatoboa masikio, anavaa nguo imekataa mwili, suruali ikanafika hapo. Unashangaa hii suruali sinafikiria inakaa inataka ikae kwa kiuno, imekaa inaacha kiuno inaenda kwa makalio, naye anatembea tu, hana shida, ni kichaa yake, hana problem. Ukimuuliza mtakosana. Haleluya. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu alipokuumba wewe alisema ya kwamba sisi wote tunafanana. Tunafananaje, Bishop Otinga? Tunafanana kwa sababu matajiri na maskini wote ni sawa mbele ya Mungu. Wenye mwili na wasio na mwili kwa Mungu wote ni sawa. Endelea brother, sikiza vile Sara alisikia maneno haya. Nakwambia maneno ya Mungu.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 4 kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
100 Wachia hapo. Unaona? Mungu alipomwambia Abrahamu atampa mtoto alikuwa bado kijana. Na akamwambia watoto wako watakuwa kama nyota wa mbinguni. Lakini sasa ako na miaka 100 kungojea, kusubiri. Alingoja mpaka ikafika wakati wa Mungu. Ndio maana Mungu akampatia mtoto na akamwambia sasa aenda mtahiri. Baada ya kumtahiri tena Mungu akamwambia mtoe sadaka. Ni yeye pekee yake na mwingine. Kwa sababu anamsikiza Mungu, alifanya vile Mungu alivyomwambia. Watu wengine inatakana ukiwa mahali usikize. Unaweza kuwa hapa ni ubiri mpaka kesho, lakini unatoka bure. Unasema bishop alipiga kelele. Mimi sikuja kupiga kelele hapa. Nimekuja kuwageuza, kuwabadilisha, kuambia Mungu anafanya, Mungu anatenda, Mungu anaokoa. Nikimaliza utaona watu wakipona hapo, wakienda nyumbani wamepona, wakienda nyumbani wamepata kile ambacho kimewaleta. Lakini wewe ukisema hawa watu wanapiga kelele, ni shauri yako. Wewe ndio unasikia kelele. Hapa hatukuleta kelele, tumeleta habari njema, neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ambayo tunasoma inasema ya kwamba Wakristo ambaye wameshampata Yesu wana maarifa ya kutengeneza vitu ambavyo Mungu aliachia. Maana alipofika kitabu cha Ufunuo alisema bado Biblia inaendelea. Kuna mambo ambayo nawaambia haiko ndani ya Biblia, lakini inafaa myashike kwa sababu yatawasaidia. Kuna mifano ambayo nawapatia nyinyi hamjawahi sikia. Mkisikia kwa watu mnaisikia kwa njia nyingine, lakini nikiwaletea nawaletea kwa njia ya kimungu ili Roho aweze kuwasaidia muelewe yale watu wanasema juu yenu. So Mungu ambaye tunamleta kwenu anafungua akili zako uanze kujua haya mambo ulikuwa unaamini si kweli. Umeamini ya kwamba sasa magonjwa imekuja ambayo inaua watu. Ni ukweli unaamini wewe, lakini mimi ambaye nakuhubiria sijaamini hiyo, kwa sababu najua corona ni kama magonjwa mengine haya ya kawaida. Corona itakuwa tu kama kansa, corona inakuwa kama ukimwi, corona inakuwa kama malaria, corona kama high blood pressure. Ni ugonjwa nao, ni ugonjwa itakuwa inatutembelea. So inafaa watu ambao kama Mungu anaponya kansa, ataponya corona. Kama anaponya high blood pressure, ataponya corona. Kama anaponya ukimwi, ataponya corona. Kwa hivyo ukiwa uko hapa na uliamua kwamba imekuja iko kwako, sasa dawa imefika. Hii siku nizungumzia niko hapa. Magonjwa yote ambayo iko kwa nyumba yako, God of wonders will take it off. Mungu wa miujiza atayatoa kwa nyumba yako, atayatoa kwa mwili wako, atakuponya na kubadilisha. Utaambia wengine kuanzia kesho kwamba wewe si yule ambaye ulikuwa hapa, watu wakakuona vile ulivyo. Ulichange. Amen. Bwana asifiwe sana. Nisomee Luka 7. Sikia vizuri maandiko haya vile nasema.
Luka mlango wa 7 mstari wa 12 inasema.
Nimepotea.
Luka 12 mstari wa 7 inasema hivi. Naanzia mstari wa 7.
Jamaa amechanganyikiwa hapa. Nani mwingine ana kitabu hapa? Atuangalilie Luka 7.
Kwa hivyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwangu.
Luka 7.
7:7.
Endelea.
Kwa hivyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwangu, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona.
Sema neno tu na huyo mtu ambaye nilikuwa nataka kukuletea atapona. Kuna wale ambaye umeacha mgonjwa nyumbani, ni neno tu. Ukienda nyumbani, nimekuambia utembee kama uko na kitambaa kama hii, utaenda na umwekee, umwambie ya kwamba kwa neno la Bishop Otinga simama utembee. Kwa neno la Bishop Otinga fungua macho. Kwa neno la Bishop Otinga uanze kukula.
Yes.
Kwa neno la Bishop Otinga sasa twende mkutano kesho, umlete hapa, kilete ushuhuda, si ati kumlete kuombewa. Hii kitambaa peke yako uko nao, wakati nitaanza kuomba utatoa uweke kwa mkono, alafu unaenda nao nyumbani, chochote kile umebeba kwa mgonjwa wako, hata kama kwa hospitali kule Russia, mwekee na umwambie wamesema tutoke hapa twende huko, twende tukule Christmas nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua wengine hawawezi kuamini, lakini kuna wale wanaamini. Sababu nilipoanza huduma hapa nilianza 1977. Kuna mama hapa na ushuhuda wa ajabu.
Akikusimulia unashangaa. Na alipata hiyo ushuhuda 1977 wakati nilikuja pale kwa mawe. Huyu mama akasikia injili. Mama huyu akapata watoto wawili mapacha na akaenda Ghana. Nilipoenda huko Ghana hata silikuwa sijui na iko wapi. Nikaona tu mtu ananyangukia. Wewe ndio Bishop Otinga? Eh. Uliniombea hata watoto wako hapa. Alikuwa anatoka hapo kusikulwe milabi. Sasa ng'ombe yako iko nyumbani, ng'ombe ya maziwa. Haleluya. Kuna watu ambaye uumiliwa amekuwa nilimwambia tu kwamba kama huna mtoto, nenda Rwanda, nunua nguo. Kama unataka mapacha, nunua nguo ya mapacha. Ukienda nyumbani, weka kwa box. Kila asubuhi sema wapi Mungu wa Otinga. Na ndivyo alivyosema. Na akapata watoto mapacha. Na akaongezea wengine na wengine. Sasa ni mama wa watoto. Haleluya. Waliyemuita tasa hawawezi kumuita tasa. Jina lake anaitwa Rosibela. Watakuja hii Disemba hii, huenda wakafika hapa, ni mambo ya corona amefanya akafungiwa. Alisema kama uko na crusade huko, nataka kuja kuambia watu wa Kima yale nilipata huko. Bwana asifiwe sana. Na tena akanipeleka hoteli, akalipa hoteli, kutoka hapo akanipatia dollars 1,000. Hiyo ni pesa ngapi ya Kenya? 100,100. Akaniambia kwamba hii soda, si pesa, soda. Kwa sababu gani? Anakumbuka alipata mtoto hapa. Na wewe ambao uko hapa usiende bure. Kuwa na kitu utakachoambia watu. Nilipoenda Kima nikasimama pale, miguu nilipata ikamea. Nilipoenda Kima nikasimama pale, mtoto ndio huyu natembea naye. Nilipoenda Kima nikakuwa pale, nimejenga nyumba. Nilipoenda Kima pale, nimenunua gari. Haleluya! Sijui nini tunataka, lakini najua kuna mtu anazungumza juu yake. Baada ya Injili utakuwa una ushuhuda kama huyu Rosibela wa Ghana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Alinitia moyo kuonekana kwa nchi ambayo sijui mtu. Nimepata Mkenya ndani, na pia si Mkenya tu, mtu ambaye ana ushuhuda wa kazi ninayofanya. Alifanya nikaheshimiwa kila kanisa, na kila kanisa nilikuwa naitwa kuja kwa kanisa yetu, kuja kwa kanisa yetu, kwa sababu ya ile ushuhuda ya huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na sikumwambia naenda Ghana, nilikuwa kwa shughuli zangu zingine, lakini Mungu akataka tukutane, nijue kazi niliyofanya si hasara. Ndio maana nimesema nirudi hapa. Kama kuna kitu kilifanyika, bado kinaweza fanyika sasa.
Amina.
Ndio maana tunaweka ile moto endelee kuwaka.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa sababu leo ni siku ya kwanza, nataka tu niwatie ile tunaita appetite. Niwapatie tu. Halafu mkitoka hapa kesho muambie watu wagonjwa, waliyefungwa, watu ambao wana shida, muwalete, mbebe tu mkileta hapa na kuwatupa hapa na kwenda. Wenyewe watarudi nyumbani. Hawatahitaji wewe tena warudishe, kwa sababu nimekuja kama nimebeba madawa yote, nimebeba silaha zote za Injili kuwapatia, kuwasaidia, kuwaonyesha barabara.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
So kesho ni mambo makubwa sana. Malizia brother. Sikiza vile anasema hapa.
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia alimstaajabia, akageukia mkutano uliokuwa unamfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Bwana abariki andiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 13.
Mstari wa 13 inasema, Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie.
Usilie, wache tu hapo. Alimwambia usilie. Kuna vitu ambavyo vinafanya maisha yako iko tabuni.
Yes.
Unalia sababu una mtoto.
Ni kweli.
Unalia sababu hujui vile utakula leo.
Hallelujah, hallelujah.
Unalia kwa sababu huna nguo ya Christmas.
Yes.
Unalia kwa sababu watu wa boma hawakutaki.
Hallelujah.
Unalia kwa sababu unakaa maisha mazito.
Yes.
Unalia kwa sababu hauna kazi. Unalia kwa sababu mtoto wako ameharibika.
Oh, Hallelujah.
Usilie.
Yes.
Kwa bishop ametumwa hapa kukusaidia. Si mimi ninayefanya hii kazi. Roho Mungu atafanya kazi hapa hapa. Na yeye hata mimi sitashuka chini hapo. Lakini watu wataponywa hapa. Na nani anawaponya? Ni huyu Yesu. Ni huyu Mungu tunayesema habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. So nasema usilie, usijihangaishe maisha yako. Hata ukijihangaisha ukilia, hawa watu hakunanga mtu anaonea mtu huruma. Lakini ni Mungu pekee ambaye anaonea watu huruma. Naye anasema kwamba usilie, bali lete malilio yako kwangu. Unajua shida ambayo sisi tunaishi nayo ni ajabu mno. Kwa sababu watu ambao mnaona wanatembea hii dunia, nimewaambia kila mtu ako na kichaa yake. Lakini pia kuna mambo ambayo ni mazito katika familia ambayo inatakikana ya kwamba tuombe Mungu sana atusaidie. Kwa sababu hizi nyumba watu vile wanaishi, watu wanaishi na taabu, watu wanaishi na matatizo.
Hallelujah.
Kila saa ni kugombana, kila saa ni kupigana, kila saa ni kulumbana.
Ni kweli. Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wanaishi na hofu, hawana amani hata kidogo. Na ndio sababu ikasema Mungu wa miujiza ambaye nimewaletea ni yeye yule ambaye alikutana na huyu mtu ambaye anaitwa mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 18. Mama huyu akasema ya kwamba imeandikwa mtu ambaye anatokwa na damu hawezi kugusa mtu. Na alipoenda mahali Yesu yuko, kulikuwa na umati wa watu. Watu wamejaa, hawezi pita bila kugusa mtu. Na akigusa mtu, huyo mtu atakuwa najisi. Lakini yeye kwa imani akajua kuna Mungu wa miujiza. Akajua kuna Mungu aponyaye. Akapenya katikati ya watu. Akagusa watu wanamtoroka. Akigusa mtu anamtoroka, yule anamjua. Anajua huyu mama anatokwa damu. Wanampatia njia mpaka akafika kwa Yesu na akagusa upindo wa vazi la Yesu.
Yes.
Alipogusa upindo wa vazi la Yesu, maandiko inasema damu ikakauka hapo hapo. Haijalishi kama watu wamekukataa, haijalishi kama watu hawakutaki, unapokaribia hapa hapa mahali niko, ukigusa pindo la Yesu, shida yako inaisha hapo hapo. Kesho wewe hautaombewa ambaye unasikia siku ya leo. Wale wako hapa leo wanapona leo, wale watakuja kesho ni wengine. Wale wanataka baraka ya leo ni ya leo. Siku ya leo ni kufungua kinywa. Lazima wewe uwe wa kwanza, maana mtu wa kwanza ni wa muhimu. Anatembea akitangaza, hakika kuna Mungu pale. Mimi nimepona, mimi nimebarikiwa, mimi nimefunguliwa. Mwambie watu yale ambayo unaenda kupata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, huyu Mungu wa miujiza amekuja karibu na wewe. Nataka kukuombea saa hii saa hii. So sisi ambao tumefika, ikiwa umeketi chini, unaweza simama kwa kuheshimu Mungu. Kusimama kwangu hapa si kwa makosa. Ulitaka niwe hapa ili uniokoe, nami nimeamua kutoka ndani ya moyo naachana na dhambi, nifuate wewe, niokoe, nibadilishe, nifanye mtoto wako. Dhambi zote nimefanya, unisamehe. Asante Mungu kwa kuniokoa na kunichukua kuwa mtoto wako. Amen. Haijalishi umeelewa. Hii ni saa yako Yesu. Neno ambalo umenipa nimemaliza. Sasa imebaki wakati wako kumponya mama huyu, kumponya kijana huyu, kumponya mzee huyu. Oh, Jehova. Liberation dilemma. Underation dilemma, Severe Saida. Asante kwa wema. Asante kwa mkono wako wa ajabu. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa msisimko huu. Haleluya. Asante Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sana wakati ni hii.
Hallelujah.
Haya wamekuja mbele yako Kwa sababu mmehangaisha watoto hapa, angalia vile maduka inakaa, angalia vile watoto wenu wakaa. Wakati walisema vitu vimerudi kwa kaunti, hapa tumekuwa na magorofa, tunakuwa na manyumba makubwa, lakini ni kwa sababu ya wachawi, na tunataka kuwafuata tuwasaidie.
Yes.
Kwa hivyo unaweza kusimamisha ama ukuja unyakuliwe na nguvu. Kwa hivyo kesho utakuwa na nyumba kwa nyumba kuwatembelea, na ukiona watu wangu wamefika kwako, jisalamishe tu, waambie chukueni kibuyu mwende nao. Nyoka iko hapa, nendeni mchukue wenyewe, wenyewe watabeba, sababu nimeshawafundisha, nimeshawaombea, wako na hiyo uzito. Watasikia hawa watu kidogo ambao wamepona leo, hao wengine wote ambao wamepona wamekuja kesho mapema, mtoe ushuhuda ile ambayo Yesu amewaponya. Maana Yesu akikuponya unaposema haiwezi rudi tena. Amen.
Asante mtumishi wa Mungu.
Twende mbele.
Ndugu huyu amekuja hapa, alikuwa anaumwa na miguu na imemsumbua kwa muda mwingi.
Kwa muda mwingi.
Lakini wakati umeona, umeomba, watu umeona akiruka, wacha aseme mwenyewe.
Asante sana brother, tuambie jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa John Mbiti.
John, unatoka wapi area hii?
Nimetoka side za Mbale.
Wewe una mtu ametoka huko Mbale kuja kupona hapa kwenu Kima. Wandugu, mnaona? Ni kweli ulikuwa unaumwa na miguu?
Nimeumwa miguu kutoka 2019 mwezi wa 10.
2019 mtu akiwa mgonjwa. Leo ndiye anapona hapa. Wandugu, hapana wacha mgonjwa kwa nyumba. 2019 mtu huyu alikuwa mgonjwa miguu. Na leo usikiaje wakati maombi ilipita?
Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri? Fanya hivi miguu wajue kabisa umepona. Fanya na nguvu hao wajue umepona. Ni Yesu amekuponya, haiwezi kuwa mgonjwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ishara niliwaambia leo ni kionjo tu. Kesho ndio naanza mahubiri. Huyu amepona kutoka Nigeria 2019. Miguu ikimsumbua na ametoka Mbale, aliposikia habari ya Yesu amekuja hapa na amepona wapi? Kima. Na wewe mbona ubaki na ugonjwa? Na mtu ametoka mbali amepona, usiwache mgonjwa nyumbani. Amen. Mungu akubariki sana brother. Kanisa lote utakaoenda, peleka ushuhuda wetu ya kwamba Yesu anaponya watu. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana. Pitia hapo. Ehe.
Asante.
Ngoja nisikize mama.
Huyu mama miguu tena.
Hai.
Hata wakati tumemaliza tu kuomba na akaanza mwenyewe kuruka.
Basi.
Wacha aseme mwenyewe.
Tutajua wachawi wa miguu hapa tutawaona, tuko tuna nyinyi. Tuambie jina lako mama.
Jina langu ni Dorcas Alusa.
Anaitwa Dorcas Alusa. Ehe, kutoka wapi mama huku?
Natoka tu hapa Kima.
Hapa Kima. Watu wa Kima mnamjua huyu? Basi hatujatoka naye huku Nairobi, anakaanga hapa Kima, lakini alikuwa mgonjwa akikaa Kima. Ehe, tuambie ulikuwa unagonjwa kwa wapi mama?
Nilikuwa na mgonjwa kuanzia tarehe 2020, 2015.
2015. Miguu ikikuuma.
Nilikuwa sitembei, siamuki.
Wandugu sikia, 2015. Huyu mama hatembei, haamuki. Lakini leo mama huyu amekuja hapa. Yesu amekutana na yeye. Sio Bishop Otinga, Yesu amekutana na yeye. Mama, ulisikiaje wakati tulikuwa tunakuitia Yesu?
Nilisikia tu nimeona nafuu.
Nafuu? Mgonjwa miguu imepona?
Imepona.
Hebu ruka ruka kidogo. Ai! Bwana Yesu asifiwe. Mama, ni Yesu ndiye amekuponya. Ukienda mahali yote hata kanisa unaenda, waambie Yesu amekuponya. Lakini baada ya hiyo tutafuatilia kujua nani huyu alikuwa anakuweka chini. Sasa tutamrudishia magonjwa na wewe ukae na raha. Mungu akubariki sana. Amen. Ubarikiwe sana. Leo tukuja mchezo hapa. Ehe.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, mama hata kushuka pale akiteremka, ameshuka pole pole. Wakati umeanza kuomba akashika miguu zake. Ulipomaliza tu kuomba nimeona mwenyewe, hata sikuwa nimemsongeza. Wacha aseme mwenyewe.
Kwa hivyo kuna wachawi wa kutoka watu miguu area hii. Abaloka abandu bilenje bakuli nenywe. Mutema kuloka kwa Bishop Otinga kulole. Kulicha nenywe na mloko kulola na nenywe kuja kumulera cha kubi kuichinayo. Mulere liloko lyenye bwangu. Nizidi kuruma bandu mu nyumba. Mwicha kunyola aibu. Mulere te ebindu hivi. Haya, mama kubolele, unaitwa nani jina lako?
Amera ni Jerita.
Amera kake ni jina yake ni Jerita.
Ndamenya Kima ano.
Yeye anakaa hapa Kima. Watu wa Kima mnamjua mama wa Jerita? Ehe, Jerita mwana kwena.
Ese ndwalanga ebilenje khurula 2018.
2018. Sikia, watu wa ma 20 something huko wote wanaumwa na miguu kwa sababu ya makazi ya mchawi. Leo, Biblia yangu inasema usiwache mwanamke mchawi aishi. Ehe.
Oyo Bishop achachire khusaya. Ndalo khurula omuliro kubotokhananga, Nekhula obushindu bwitsa, enendola ebilenje byakhangwatilakho.
Huyu ndiye amepona kweli. Wewe, unaona mama kama haya? Mama mzee kama huyu hawezi danganya. Mama mzee kama huyu hawezi sema uongo. Kama 2015 mama huyu alikuwa mgonjwa miguu, lakini leo aliona moto, akaona baridi inapita na miguu ikapata nguvu na amepona. Kwa ndugu, tena kuna kitu kingine natafuta. Tumekuja kuponya watu hapa. Niliwaambia hatutoki hapa vile tumekuja. Tunatoka kama tumebadilika. Mama, ni Mungu ndiye amekuponya. Mwakano mundu Yesu mbolenge Yesu yambonise bilenje byanje. Ale msalaji wa milembo lekane nacho. Sikila Yesu huoni? Mkono kwoko. Nyasaye akukasie. Londa no muso uyo.